Hadithi nyingine, wa an Abi Ayyub al-Ansari, imesimuliwa hadithi na Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, sahaba huyo aliyempa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyo amefariki mwaka 52, amezikwa pale Istanbul, Uturuki, na kuna msikiti Istanbul mashuhuri sana unajulikana, Masjid Abi Ayyub al-Ansari, na kwa sababu ndipo alipokwenda kuishi na ana pahala alipokuwa akikaa na kaa anasoma Qur'an, ameweka msahafu kwenye kigoda chake. Mpaka leo Waturuki jazahumullahu khairan wameweka kama kumbukumbu, na Qur'ani ipo pale katika msikiti wa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Sasa Abu Ayyub al-Ansari anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah qal, amesema. Ndugu zangu, hadithi zinaumiza sana. La yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu, an yahjura akhahu, kumkata pande ndugu yake, kumtenga ndugu yake, kuacha kuongea naye, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu, sio halali. Kinyume sio halali, kinyume chake ni nini? Ni haramu. Mtume akasema yaltaqiyani, hawa watu wawili wanakutana Kariakoo, Temeke, Tandika, Upanga, wanakutana Kigoma huko Ujiji, Tanga, wanakutana Morogoro, wanakutana Mwanza, Kirumba huko, wanakutana wapi? Wanakutana Dubai, wanakutana Oman, wanakutana South Africa, Johannesburg, Cape Town, Rustenburg, Durban, wanakutana. Yaltaqiyani, wanakutana. Fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anamkazia mwenzake, huyu anamkazia mwenzake. Yani wakifika kila mmoja anamkaukia mwenzake, hamna kusalimiana. Wa khairuhuma, na aliyekuwa mbora katika watu wawili, alladhi yabda'u bisalami, ni yule anayeanza kumsalimia mwenzake, pamoja na kuwa akimtolea salamu haitikii, assalamu alaikum, hakuitikia shauri yake. Rawahu al-Bukhari, ameipokea hadithi Bukhari katika kitabu al-Adab, babu al-Hijra wa fi al-Istidhan, hadithi ya 413, wa Muslim fi kitabi al-Birri was-Sila au fi kitabi al-Birr babu tahrimu al-hajj fawqa thalath, hadithi ya 2560. Kwa hiyo hapa ndugu zangu tuna zaidi ya siku tatu, kuna watu wana miezi, wana miaka. Sasa kwa mfano huyu si amegombana na mimi, ni ndugu yangu au ni rafiki yangu, tunakutana, ye kuna watu wameshamnasihi, Sheikh Rusaganya, salamu alaikum, afu mimi namkaukia, siitikii. Yeye anapata thawabu nyingi na anakuwa bora kwa Allah kuliko mimi. Mimi mzigo wote nabeba mimi. Tumeelewana Waislamu? Tubadilike, tusameheane. Wana ndugu wanauana kwa ajili ya mirathi, hawasemezani, vyumba vya kupanga, nyumba za kupanga, fremu hizo, mali, mafao, wengine maofisini, wengine mpaka katika misikiti, wengine mpaka katika Islamic Institute. Ni mtihani, watu hawasemezani. Subhanallah. Hiyo ni hadithi ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza namna hiyo. Sasa